Wala sikutaka favor mimi.
Kati yako
Mimi nataka nipate haki.
okay.
Sitaki favor yote mimi, nataka haki.
Unataka haki. Kati yako Maalim na Profesa Ibrahim Lipumba, nani amemsaliti mwenzake?
Sasa kila mmoja ukimuuliza atakwambia mwenzangu kanisaliti.
Wewe sasa niko na wewe Maalim Seif mbele yangu.
Lakini mimi nasema Profesa Lipumba alikosea sana.
Mm.
Alikosea. Kwa nini? Profesa huyu ambaye ni msomi wa ngazi ya hali ya juu, akiheshimiwa ndani na nje ya nchi, huyu mwenyewe bila kulazimishwa aliandika barua kusema mimi najiuzulu nafasi yangu ya uwenyekiti.
Mm. Ndio. Mm.
Tukafanya uchaguzi, tukafanya kampeni, yeye hayumo. Baada ya kuona matokeo ni mazuri tuliyopata ya uchaguzi, anaandika barua, kashakuwa nje miezi 10, kashakuwa nje miezi 10, anaandika barua na futa barua yangu
Mm. Mhm. Mm.
Ya kujiuzulu.
ya kujiuzulu.
Ndio.
Tukamwambia profesa, hayo unaona wapi wewe, mambo hayatokei.
Lakini alikuwepo hapa tukafanya naye mahojiano na akatueleza kwamba alipoona wewe umemsaliti vya kutosha, na anasema wewe ulikuwa na mazungumzo ya siri
Eh. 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 Mm. Mm. Uamuzi nimeongezee kwa kiongozi hapa, uamuzi wa wewe kumkubali Edward Lowassa kuingia katika umoja wa UKAWA, yeye alitafsiri kama usaliti.
na aliufanya peke yake, mwalimu anavyodai.
Yes.
Uliufanya wewe mwenyewe, mlipokubaliana, kama mlipeana chochote, ahadi yoyote, ni wewe, na wala hukumshirikisha, anasema.
Mm.
Nisikitika kusema kwamba mtu kama profesa hasemi kweli.
Mm.
Siwezi kusema ni muongo kwa sababu ni mtu mzima anashtakiwa, lakini hakusema ukweli. Mtu ambaye alianzisha UKAWA ni yeye, Profesa Lipumba ni yeye, wakati wa bunge la katiba.
Mhm.
Yeye ndio alikuwa mwongozi na akasema tutatoka na umoja wa kutetea katiba UKAWA. Ni yeye.
Mhm.
Na nikwambieni ukweli, hakwambieni ukweli, ni kwamba wakati Lowassa alipokosa nafasi katika chama cha CCM, mtu wa kwanza kuzungumza naye ni kina Mbatia.
Ndio. Mm. Okay.
Unafahamu? Halafu akasema Lowassa atakukutana na Lipumba.
Mm.
Mbatia akampeleka kwa Lipumba, kwa nini? Kwa Lowassa. Wakati mimi niko Zanzibar sina habari.
Mbatia huyu wa nani?
Wa NCCR.
Huyu NCCR Mageuzi.
Mhm.
Kwa sababu alikuwa katika vyama ambavyo vilikuwa strong katika UKAWA.
Mhm.
Kwa hivyo akampeleka, wakazungumza profesa pamoja na nani, Mheshimiwa Lowassa.
Mm.
Alipotangaza rasmi Lowassa kujiuzulu, nani alimpokea kwenye makao makuu ya CUF? Ni yeye. Alisema kwamba tumempokea kwa mikono miwili profesa huyo.
Profesa huyo.
Na akaulizwa, nyinyi mkimsema huyu kwamba ni fisadi, jibu lake ilikuwa ni mazingira. Sasa mazingira yanabadilika, huyu atakuwa mtu safi kabisa. Profesa hakwambieni ukweli.
Ndio.
Hakwambieni ukweli kabisa.
Mali yote yale yaliyofanyika. Mimi naamini UKAWA ulikuwa na nguvu sana wakati wa Lowassa, na hilo halina ubishi.
Eh.
Lakini endelee kusema tu kwamba nafikiri lililomuudhi profesa ni kwamba alitaka bado yeye awe mgombea wa urais.
Mm. Wa urais. Mhm.
Na kwa kweli pamoja tuna makubaliano, tunazungumza na wenzetu kupata mgombea mmoja.
Ndio.
Yeye alikuwa na dhana hiyo, akaandaa mkutano katika ukumbi wa hii hoteli ya Ubungo hii.
Mhm.
Mimi sipo, niko Pemba, nikasikia tu kama profesa ana press conference anazungumza na mimi. Niliposikia so mwenyekiti wangu anafanya conference, mimi katibu mkuu lazima nende.
Ndio.
Nikatafuta ndege nikamfuata kabisa.
Mm.
Alipo pale hapo anazungumzia kwamba yeye kupata kugombea urais. Lakini jamani, tuseme tusikilizane.
Mm.
Tuone nani anaweza kuleta ushindi. Pamoja mwanzangu ni wa chama kimoja.
Ndio.
Ukiangalia trend ya yeye kugombea urais, kila mwaka wa uchaguzi kura zake zinapungua.
Mhm.
Sasa mtu huyo utamsupportije?
Mm.
Ni vizuri. Labda mimi niulize tu swali tu la kiuchokozi kidogo. Hizi sarakasi za UKAWA hebu tuziache zipite. Maana hata wewe mwenyewe unajua sasa hivi UKAWA hakuna. Na kama hakuna, hebu turudi nyuma kidogo. Tumwangalie.